Ambao wako nje hawajaingia ndani ya kanisa, tafadhali sasa waingie. Wanaokwenda kupita sasa si wengine, ni vijana wanaokwenda kusafisha njia ili maharusi wetu waweze kuingia, maharusi wetu watarajiwa waweze kuingia ndani ya kanisa. Haya, vijana mnaokwenda kusafisha njia, kazi kwenu. Wameshika vimikoba mkononi, namuona kwa mbali Eva Mwila akiwa na rafiki yake. Haya, vijana msichoke, muendelee kumachi, muendelee kumachi. Tunaendelea kumachi vijana, hakuna kuchoka hapa. Yes, ili wanaochukua matukio wachukue kwa uzuri kabisa. Tuendelee kumachi, tuendelee kumachi. Haya, vijana wa kusafisha njia sasa, ni muda wenu kuingia ndani ya kanisa sasa. Anzeni kusafisha njia ili maharusi wetu watarajiwa sasa waingie ndani ya kanisa. Haya, wanasafisha njia na hapo haruhusiwi kupita mtu mwingine yeyote isipokuwa maharusi wetu watarajiwa. Asante sana. Mwingine yuko kaskazini na mwingine yuko kusini, wanakwenda kutusafishia njia siku ya leo. Jamani, mnasemaje kwa vijana wetu? Asante. Haya, taratibu kabisa. Vijana wa kusafisha njia hapo, ndiyo, safisha njia maharusi wetu watarajiwa, ili tuwakaribishe ndani ya kanisa. Hata kakuwa wanalijua hilo, barikiwe sana. Haya, Eva Mwila ana uzoefu wa kazi yake kwa muda mrefu. Safi kabisa, anajiamini kabisa, mtoto wa mzee wa kanisa huyu. Haya, taratibu kabisa. Haya, wanasafisha njia kwa uzuri, kuashiria wanaopita siku ya leo ni wametufanya tukakusanyika siku ya leo. Asante. Naona mama Eva anatabasamu kumwona Eva. Safi sana. Anasema kweli nimepata kijana.